Bana, tuko maeneo ya Karume huku na tumekutana pia na msanii Leonardo bana, amekuja, tujafahamu amekuja kufanya nini, lakini tunaona ana ulinzi wa kutosha na ni vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini hebu ngoja tuone itakuwaje, tutaka tufanye. Yuko na mashabiki zake, naona wengine wanajaribu kumsemesha semesha, hatujafahamu nini ambacho kinaenda kutokea huku, lakini yupo bwana leo huko. Sasa hatujafahamu ni nini ambacho kinaenda kuendelea.
Oa, shwari.
Ngoja bana, mimi nimvamie kidogo hapa. Leonardo, vipi?
Sasa safi.
Uko vizuri?
Hali ipo vizuri.
Uko Karume leo baba. Una ulinzi wa kutosha.
Jina kubwa sana hilo.
Ina maana gani?
Hii samani kidogo naona pua yangu kidogo ina shida.
Hebu tupige kidogo, sogea kidogo. Ina maana gani bana?
Unajua mimi ni mtu wa watu. Na lazima niende sehemu za watu.
Yeah.
Za wanangu. Kwa hiyo nimeamua nije hapa Karume niungane nao hasa katika kipindi hiki ambacho nawahitaji sana. Yeah, kwa hiyo tunajumuika kwa pamoja.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwanza mimi nikupongeze sana. Umekuwa ni miongoni mwa comedian ambao ndani ya miaka hii ya hivi karibuni bwana umekimbiza sana, na nikiangalia kwenye tuzo pia za kuja za comedian, mmoja wa watu ambao unapigiwa upatu, japokuwa pia na umeamua kuingia street huku kuweza kushow love na nini, lakini still bado pia watu wanakupigia uchapu wako wa kushinda.
Nashukuru. Nashukuru. Yeah. Yeah.
Kwanza hii kwa kweli ina maana gani?
Okay, kwanza inamaanisha kazi zinaonekana na watu wanapenda, alafu mara nyingi watu waga hawapendi watu wanaovimba.
Yeah.
Kwa mimi ni mtu wa watu of course, humble nini. Kwa hiyo hii ni kama Mungu sasa anajaribu kuambia kwamba yes, upo vizuri na mimi nakupa watu zaidi. Yeah, nashukuru sana.
Mimi naamini wewe ni mmoja wa washikaji ambao hauact katika maisha fulani hivi yale na nini, na ndio maana hata muonekano wako kabisa unaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaishi mazingira namna yote ile.
Yeah. Ndio.
Unapofika maeneo kama haya, unaona Watanzania wanafanya biashara zao maisha fulani hivi na nini, wote tumetokea huku. Kwa kweli inakupa picha gani hasa?
Yeah. Okay, kuna of course kuna wale ambao wakiwa chini ndo maeneo yao, alafu wakishatoboa hivi, unajua zile huku nimekuja sana huku kiukweli. Machimbo yangu haya.
Shimba yako.
Kwa hiyo inakuwa haina maana kujifanya ile unajua you know what I'm saying nyingi nini? Hapana. Kwa hiyo ni vizuri kuja huku. Yeah.
Kuna hebu sogea hapo juu. Inakuwaje?
Sana mwana.
Uko vizuri?
Mnyama mzee.
Wewe kukutana na Leonardo hapa.
Unakuwaje bwana? Sana mwana.
Una lipi la kumwambia?
Ah, mshikaji namwangalia, namfuatiliaga, namwangaliaga mwanangu. Sema watu kikubwa tu kwamba apambane nini, aongeze GB, aongeze bidii. Kazi zake ziko fresh mwanangu. Kazi zake mimi nazikubali.
Nakubali sana.
Kama moja ile ya Yanga ile pale umetisha kinoma nakwambia.
Ayange, mwananchi Nakubali.
Mimi wananchi mimi ndo maana nimemulika ile pale nimeona ile unyama sana mwana, nimeelewa ile kazi. Kwa hiyo kazi zako mwanangu ziko fresh. Kwa hiyo pambana mwanangu force.
Nashukuru sana.
Mwanangu, God God.
Brother. Brother. Unajua sana brother.
Basi.
Nakukubali sana.
Leonardo bwana amevamiwa hapa.
Nisaidie.
Leonardo mbona Oi, bodi, mwache tumsikize bana, mwache tumsikize. Mwache.
Brother, unajua sana.
Mwache bana.
Nisaidie na mimi ni comedian, nisaidie angalau timu yako.
Mwache
Anachekesha na yeye.
Nisaidie brother.
tumsikize, wanachekesha.
Stand up au clip.
Nisaidie. Clip brother.
Clip. Stand up au upige. Haina shida.
Hapana.
Wa manager.
Brother.
Hebu ngoja tumsikize.
Nani?
Bwana kwaje?
Fresh brother.
Unajisikia kukutana na Leonardo hapa?
Nimejisikia raha sana kwa sababu mimi namkubali sana.
Kubali sana. Kitu gani unakipenda kwa Leonardo?
Anajua sana kwa sababu content zake nazipenda, kwa sababu ndo napita hata kwenye njia zake, maana mimi mwenyewe ni comedian.
Ndio umeanza eh? Unalipa kumwambia pia kuelekea kwenye tuzo, kwa sababu pia anagombania tuzo za comedian pia.
Kula umepiga kula, kula umepiga.
Kula nimepiga, kodi yake ni TCA 053 nimepiga.
Umepigia kura. Kumbe na kura umepiga?
Amepiga. Amepiga.
Leonardo bana, lolote ile kwa mshikaji.
Watu mimi namshukuru sana. Watu nawahimiza lakini wewe umepiga.
Ndio nimepiga na nahimiza na wenzangu, ndio.
Watu nawaambia. I say love sana.
Unamwambiaje sasa? Sio kitu kidogo hicho.
Sio kitu kidogo. Alafu umesema umepiga clip sio stand up.
Ndio.
Itabidi tuongee na manager. Baada hapo ni mambo ulikuwa unapiga shopping au na wewe ni
Asante. Asante sana brother. Nilikuwa napiga shopping humu.
okay. Nakubali. Hiyo imeisha.
Sawa.
Imeisha.
Sasa Leonardo, ina maana gani mashabiki wanakufuata mpaka hivi?
Ndio hiyo. Bwana, hii kwanza ni Mungu. Hii sio mimi, ni Mungu. Anapokuletea umati kama hivi. Ujue mtoto wa kiume kukurukia kama hivi sio kitu kirahisi unajua. Alafu wadaa.
Yeah.
Sio wadaa. Kwa hiyo ile love ni kubwa sana. Mimi mwenyewe muuni mshikaji hivi, kwa hiyo inapendeza sana.
Au sio?
Yeah, nashukuru sana.
Kuna hebu zoom kwanza outfit ya Leonardo bana. Mbona kama viatu vina
Hii ujue namba ngapi?
ina mangapi Leonardo?
55 hii.
55 hiyo.
55. Hii 55, hii 54.
54.
Nipo nafanya shopping pia, natafuta shati kubwa, si nitapata wapi? Kama hili.
Shati.
Kuna watu wanauza shati hapa.
Na mbuti kama hizi.
Kuna watu wanauza shati.
Zinapatikana? Tufanye hivyo.
Zinapatikana?
Yeah.
Sema leo inabidi upate moja leo.
Nipate moja.
Inabidi upate moja leo.
Mavitu yangu haya.
Toka kachague.
Twenzetu.
Chague. Bana tuko na Leonardo bana, leo amekuja kufanya shopping.
Hapo sawa.
Tafute moja bana Leonardo bana. Ndio maeneo yetu. Narudisha kwa jamii.
Giving back to the community.
Giving back bana.
CSR nini?
Au sio?
Yeah.
Lakini nimeona pia jana Billnass bana kwa kupigia upato wa kushika tu.
Si unajua tena Na mimi nashukuru hizi ni Mungu. Ni Mungu tu.
Familia Minanga wote.
Kapo ile wanandoa wale.
Wanandoa eh?
Wale wafanyi zina. Ile ni ndoa takatifu. Yeah. Safi.
Hii inakutosha hii.
Naomba mikono mirefu. Mikono mirefu kubwa, mikono mirefu.
Sele mikono mirefu.
Kubwa, kubwa mikono mirefu. Kesho kutwa
Tunaambia nini mashabiki zako hasa kuelekea kwenye show?
kwenye show ile. Kiukweli wajiandae kwa mazuri. Wajiandae kwa mazuri kwa sababu ni show kubwa inakutanisha watu wakubwa wa platform nyingi, kuna mbili kubwa mule ndani. Kwa hiyo ni kama wanahitaji hizi. Yaani kama Champions League fulani hivi.
Yeah.
Yeah, of course tutaishi UEFA fulani hivi.
UEFA fulani.
Kwa hiyo watakuja wa enjoy, lakini pia itaonyesha ukomavu wa stand up comedy imefikia sehemu gani.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Swala la tuzo hizi za comedy Leonardo, watu wengi wanasema zinaenda kupandisha na kushusha watu.
Ndio.
Kwa maana kuna mtu anaweza akakosa tuzo lakini ikamtoa kama kwenye leli hivi.
Kwenye reli.
Wewe una lipi la kusema kwenye hilo?
Ikikutoa kwenye reli kiukweli saikolojia yako haipo stable sana. Hii tuzo ni either ikuongezee thamani au ikuongezee ari ya kupambana zaidi. Ukikosa sio mbaya, pambana zaidi kwa sababu as long as Mungu ametupa uhai, hakuna kinachoshindikana.
Vyote vinawezekana pia.
Yeah, kabisa kabisa.
Na nimeona pia mitandaoni huko bana, sasa hivi ni kizungu, kila mmoja anajipigia upatu. Kwa hiyo ukikosa ama ukishinda unalipi la kuzungumza.
Mungu ndo mpangaji. Of course nimefanya kazi mwaka jana zimeonekana nzuri. Kwa hiyo namwachia Mungu lakini nafanya part yangu.
Bana, hebu bana kofia kidogo, tafute kofia.
Yeah. Kofia. Oh.
Ya, ni mtu ambaye namkubali familia. Ndio angalia clip yake sasa hivi hapa.
Acha.
Clip ya Billnass mimi mega. Vaipata manigi.
Nakubali sana ya.
Yeah.
Umecheki leo hii?
Ya, sasa hivi sio muda mrefu hapa nimecheki.
Unaona ni comedian wa namna gani hasa kwa upande wako?
Da, sasa ni comedian kutoka tofauti sana. Ya, ni mtu ambaye anatoa content za kitaa, yani za kitofauti. Ni yani sema labda sasa ni comedian special sana.
Noma sana.
Sasa tunajivunia sana kwa naye. Ni mtu fani, da, namkubali sana mwanangu.
Mbali sana.
Sana maniga.
Kuna tuzo za comedy zinakuja kesho kutwa hapa.
Yeah.
Baadaye tutatuambia Leonardo ni tarehe ngapi zinatoka.
Yeah.
Una lipi la kumwambia pia watu ambao mnamfuatilia, mnampenda pia na nini? Wanadhani ana deserve pia kuchukua hiyo tuzo na nini na vipengele vyake vyote alivyoweka.
Ya, kikweli ana deserve kuchukua hiyo tunzo kwa sababu amefanya vitu vikubwa sana. Ya. Ukiangalia yani kwa sasa hivi useme da, sasa hamna comedian ambaye anaweza akampita kwa tunzo bro. Amini bro, unachukua maniga.
Tanzania hii
Shout sana mwanangu, kubali maniga. Usiwaze hata unachukua.
zote anabeba.
Ya, zote anabeba mwanangu. Sikia ngapi? Tatu eh?
Tatu.
Tatu ya zote mwanangu unachukua mwanangu.
Amina.
Wanasema Leonardo mtaa ukishapitisha bana.
Haina no.
Imepita.
Oh, imepita mwanangu bila kupingwa mzee.
Imepita. Kofia gani na mfawe?
Ah, kofia ziko nyingi sana hapo mwanangu.
Kwa mnyama tu.
Ya. Anaweza akacheki mwenyewe si unajua.
Hasa nyeusi, hasa nyeusi.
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 Hebu mchagulie.
Chakula nyeusi, chakula nyeusi kali.
Mchagulie nyeusi kali.
Nyeusi kali.
Yeye anaikumbuka kabisa kwamba bana na nini zile nyeusi nyeusi nyeusi. New York yule pale vipi?
Eh.
Kijeshi fulani.
Try.
Kijeshi.
Hizi hazifunguagi hizi.
Eh, hiyo punguage mwanangu size.
Ah, yenyewe.
Ah.
Yenyewe.
Hivi vipi?
Hii yenyewe.
Ya kwenye comedian ni safi.
Eti kwenye comedian sasa. Kiuhalisia? Polisi.
Ina look sasa.
Aisa tutaishi nayo kwenye maclip.
Nyingine kwa. Nasema kala yake ni sana.
Hii.
Na SK ila ni
Nisikie. Asema urembo, urembo, urembo huu.
ya urembo wake umewaka sana.
Eh.
Bana, kama nilivyokuambia bana, tuko na Leonardo leo Karume, amekuja kutembelea mashabiki zake pia na kuzungumza nao, na hapa anachokifanya ni kujaribu
Hiyo.
Ah, okay. Ipi?
Ayo plane.
Hapo kwenye tuzo lakini ni Valentine bwana.
Ehe.
unatuambia nini?
Ah, mimi imeanza vizuri. Mpenzi wangu ananipenda najua. Kama kuna vitu nafanya sijui sio mbaya. Lakini so far so good. Nampenda pia.
Mwaka huu pia watu wanaoana sana. Ronaldo na jana nikaa nasema watu wanazungumza, naona comment wanasema bana Ronaldo ya kwako lini?
2030.
Sasa miaka mingi sana mpaka tatu tunaipitisha.
Yeah. Ah, unajua ndoa sio ya kukimbilia sana unajua. Unaweza mkawa mnaishi kawaida tu hivi pamoja, mkipiga tu pete pale shwa mambo yanabadilika.
Vitu vinabadilika.
Kwa lazima msomane kidogo, yani kila kitu muingiliane kabisa hivi. Unaona kabisa da. Yani hapa kilichobaki ni harusi tu basi. Yeah.
Unaona kwa mfano Aziz Ki na Hamisa mbona hawajakaa muda mrefu hapo jambo lime.
Ah, ngoja kwanza litokee ndo tujue jamaa mambo haya nayo. Unakuta kuna product inakuja huko.
Au sio?
Yeah.
Basi pa tuondoke.
Nashukuru sana.
Tuendelee kuna dili bana. Hapa tutakua au utatania?
Mguu, sema mimi nachukua papa na nguru.
Itapatikana kweli? Itapatikana kweli? Au ndio leo msanii akosa kiatu?
Vitapatikana tu.
Leonardo akosa kiatu Karume.
Ah, kukosa siwezi.
Leonardo akosa kiatu Karume.
Hiki sasa cha kwenye tuzo kabisa.
Hii ya tuzo kabisa kweli.
Siku yenyewe pale.
Onyesha mashabiki bwana.
Hiki mnakipa max ngapi kwanza ndugu zangu? Au mzenge? Max Nzengeli. Hii 42, 42 napata. Okay, sawa. Safi. Hii safi. Safi.
Hebu check nayo.
So far hii safi.
Maana tuko nyeusi na brown.
Nyeusi na brown eh? Okay.
Wajisikia kukutana na Leonardo leo.
Bwana ndugu yangu vipi?
Shwari kabisa.
Anakuja meneja kila siku hatukuoni.
Ah.
Si meneja anakuja kila siku ofisini. Tuletee Leonardo kafika leo. Weka juu ndugu yangu.
Kitu gani kuna kipenda kwa Leonardo hasa kuhusiana na comedy?
Bwana ukizungumzia makomedi ya King, Mwamba anaongoza wewe. Tuzo salichukua yeye Sheka tu au alichukua nani mwingine?
Yeye mwenyewe.
Sasa kuna kingine cha kuuliza ndugu yangu?
Sidhani kama kuna kingine hapa.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Nashukuru sana. Nimefurahi ya hapa.
Karibu sana bwana.
Pengine Leonardo, mtu akitaka kupigia kwa mfano, kwa sababu unaona mtaa kama hivi unapopita kila unapopita watu wanasema kwamba bana labda ana deserve, lakini kwa siku watu wakawa wafahamu vipengele pia na namna ya kupigia pia tunaambia.
Naelewa. Sawa, mimi nipo kwenye vipengele vitatu.
Ndio.
Kuna best male stand up comedian of the year, yaani mchekeshaji wima bora wa mwaka wa kiume, mambo ya stand up yale.
Ndio. Smart comedy.
Kuna comedian of the year, yani hiyo jumla ni comedian wote yani wa mwaka. Alafu pia kuna best male comedian of the year, comedian wa kiume bora wa mwaka.
Ndio.
Hiyo sasa ni wa kiume hiyo, ushanipata.
Wa kiume.
Vipengele vitatu. Kwa hiyo kunipiga kura ni rahisi sana, kama kuja Karume vile.
Ndio, ndio.
Rahisi sana.
Ndio.
Kodi yangu ni TCA 053.
TCA.
053.
Taja tena, taja tena.
Hiyo kodi unatuma, kuna namba ya WhatsApp ni 0760 200 999.
Rudia tena ndugu yangu.
0760 200 999. Hiyo namba unaitext WhatsApp, unaandika tuzo. Wanakuletea pale, andika kodi au uchague kwenye orodha. Wewe nenda kwenye kodi, andika TCA 053 kodi yangu, wanakuletea Leonardo, vipengele nilivyopo, unapiga cha kwanza, unaandika TCA tena, unapiga cha pili, unaandika TCA, unapiga cha tatu, aisee unachila hapo. Tarehe 22 tunaenda kuchukua tuzo.
Imeisha hiyo.
22.
Tarehe 22 hiyo.
Limeisha leo. Mlimani City.
Hiyo nani? Superdome.
Ah, Masaki.
Yeah.
Superdome pale.
Yeah.
Bana lolote la kumwambia kuelekea siku hiyo pia.
Bwana kwanza umenifanya nimedeki bwana bila kupenda ofisi hapa.
Acha utani. Ah, aisee mimi nashukuru.
Ah. Ugeni umenishtua bwana. Kaja bwana, Leonardo anakuja umenidekisha bwana toka jasho nikasema ah, ndugu yangu. Mbona afiki?
Wamsubiria sana afike.
Ah, shahidi huyo hapo. Bwana anakuja.
Na mimi nashukuru sana.
Na ilikuwa siamini kama utafika bwana.
Nashukuru sana.
Mungu akuzidishie. Tunzo tunachukua.
Amina. Amina. Hapa lazima iondoke.
Best male tunachukua.
Tuzo tunachukua.
Wasichanganye mambo, sio film ni meli.
Ni meli, sio female. Wakitupa na magari pia sawa, ila kwa sasa hivi ni meli.
Imeisha.
Ni meli.
TCA au namba ya 0760 0760 200 999. Rahisi kabisa, 0760 200 999. Hiyo anaenda WhatsApp hiyo. Unaandika tuzo, unaandika kodi TCA 053. TCA 053. Tupo Karume hapa. So far mimi nawashukuru ambao wameshapiga kura, ambao wanahimiza wenzao, ambao wanaendelea kusupport hata kama hawajapiga kura. Tuombeane. Kwanza tuombeane, pili tuendelee kupiga kura, tatu tuendelee kuhimiza watu, nne na waahidi makubwa zaidi. Mambo yatazidi kuimprove zaidi. Cha msingi ni kujifunza. Kujifunza zaidi, kwa nawaahidi kujifunza sana, kufanya kazi sana kwa nguvu. Manara alishasema nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa. Kwa na mimi naahidi hivyo.
Zaidi hivyo.
Ndio.
Pengine sasa kwa mwaka huu pia project hizi kwa nini pale kwa watu wanafahamu unaleta vipi kama
Okay, kuna YouTube nakuja mapinduzi. Kwa namna tofauti sana. Ila sio balama. Pili kuna special, comedy special. Nakuja nayo. Nipo kwenye maandalizi. Tatu kuna tuzo.
Alafu nne kuna ideas zitakuja za clip pia za kawaida, lakini pia nadhani mwaka huu, mwaka jana tulienda kimataifa kidogo. Kenya tuliona ile, ila mwaka huu tunaenda zaidi. Yeah.
Lakini kwenye hili pia nataka kama comedian nitoe nipate maoni yako pia.
Ndio.
Mlienda kufanya show Small Planet pale, nakumbuka moja ya watu ambao walizungumza Baba Levo akasema kwamba nyinyi bana sio kazi yenu ile na nini, sio sawa comedian kufanya show kwenye mabana nini.
Yeah.
Kwa kweli feel vipi kama Baba Levo, mmoja wa watu ambao pia amekuwa akisupport comedian, akazungumza mambo kama yale, na kuhusu pia tuzo aliongea kwamba kuna upendeleo, kuna hivi na hivi. Kwa kweli una mawazo gani hapo?
Okay, kwenye tuzo no comment, lakini kwenye kuhusu issue ya Comedy Club ile yupo sahihi au hayupo sahihi?
Kivipi?
Yupo sahihi in the sense kwamba Comedy Club okay, hayupo sahihi kwa sababu gani? Comedy Club ni muhimu kwa msanii, lakini yupo sahihi kwa sababu Comedy Club huwaga kwanza hazitangazwi sana, yani kwamba ni kama show yani hazihitaji mapromo makubwa. Alafu Comedy Club pia inategemea na location yani. Mara nyingi inakuwa kwenye enclosed space hivi, sehemu imejifunga, watu wachache, haina promo nyingi. Hata kama mtu anaingia kwa kinywaji, lakini kwa mfumo fulani, hata kumcontrol hata asishoot hivi, ni vizuri, ni rahisi, kwa sababu mwisho wa siku yale material inabidi akatumia kwenye show kubwa hivi, show zake za hela nyingi zile. Kwa hiyo akienda sehemu kama ile ambayo yeye ameisema, ni si rahisi kumcontrol mtu, unamwambia asirekodi nini ya. Kwa hiyo yupo sahihi, lakini Comedy Club ni muhimu.
Ni muhimu.
Yeah.
Leo ni siku ya Valentine pia.
Ndio.
Kwa kijana ambaye mpaka sasa hivi anawaza kupostiwa ama kufanya chochote kitu, ni nini unamwambia?
Kama unaye mpenzi ya kuposti, kama hauna usiposti. Haya mambo bwana, utaumia bure ukiposti. Yeah, basi.
Kwa hiyo vipi leo siku leo unataka tukijana?
Anishapostiwa kitambo sana.
Hapo sio?
Vizuri kabisa.
Mapema sana.
Yani ndo maana hujaona na furaha, tabasamu na hili shavu yeye ndo amelileta.
Nimeona vibe ni kubwa sana leo.
Yeah. Ndio.
Kuna msanii gani ambaye unatamani leo ushuhudie kitu kutoka kwake, ukiacha kwamba jana ulikuwa na Nandy na nani na Billnass pia. Msanii gani mwingine ambaye unatamani uone tukio lake leo kwa uzito kabisa?
Ni hao wawili kwa sababu usiku naenda kwao pia. Yeah, usiku naenda kwenye tukio lao. Yeah, yani with my Valentine. Yeah.
Kwa pale utakuwepo pia.
Yeah, nitakuwepo.
Basi mimi tunashukuru kwa wakati wako.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Kumbukumbu ya Valentine kwa ex wako ulionao ni ipi?
Kiukweli tangu nianze mambo ya mahusiano, leo ndo Valentine ya kwanza ambayo yani na edit naye na shamla shamla nyingi. Kwa ameni bless vizuri sana. Maua maua, mambo.
Ukuwahi kupata hivyo vitu wewe?
Kiukweli sijawahi. Yeah.
Ila zawadi za nani zipungue.
Za nini?
Mambo ya chini kule.
Ile haipunguaje.
Shemeji kasema orange, yuko live, amechagua rangi ya orange.
Orange, okay. Sawa.
Ehe.
Orange hapa, hii baby pink.
Hii orange ameshajibu.
Baby pink hiyo.
Hii hapa ni baby pink.
Na mimi orange. Hivi orange ndo rangi gani? Chungwa.
Orange ni hapa.
Rangi ya chungwa. Hii itafaa eh?
Ah, hii sio njano.
Hapana, hii si njano, hii ni orange.
Eh?
Okay.
Tuzo 22, sio 16.
Na hii nayo ndo shilingi ngapi?
Kadogo
15.
15 jumla.
22.
Ah.
22 nauza laki.
Sawa sawa.
Eti hiki hapana, shemeji ueleweki, unataka orange ya namna gani shemeji?
Unataka kingine?
Hem, tuone orange zote ambazo zipo.
Sema hii unaionaje
Shemeji anasema hii hapana. Tumpe hii Mama Afrika.
hii? Hiyo vipi nani ndugu zangu?
Shemeji jibu kwa haraka kidogo, tupo na shughuli nyingi. Hii vipi ndugu zangu, rangi nzuri.
Unaona unapata shemeji?
Ya anamchukulia shemeji.
Ah, siku ya Valentine leo.
Bei sio
Yeah.
Apate chochote kitu.
issue, kwetu hatutaki bei, tunataka kitu ukipende.
Lazima apendeze.
Apendeze kidogo.
Ehe, bei gani nataka utulipie madam eh?
Ngoja nataka nimsikize mama yako.
Bei nafuu sana, karibuni jamani Ilala.
Mama, shikamoo. Kwema kabisa.
Marahaba, vipi hali? Kwema.
Mjisikiaje leo kukutana na Leonardo, moja ya comedian ambaye Tanzania sasa hivi anafanya vizuri sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi.
Una lipi la kumwambia Leonardo?
Niko mbele yako.
No, la kumwambia niendelee kutupambania kama hivyo. Kuja kuonyesha bidhaa zetu, kutambulisha ili zitambulike zaidi.
Sawa kabisa. Leonardo, mama kama hao kwa maneno mazito kabisa kama haya, unawaambia nini wewe?
Tekla, Texas.
Texas.
Ah.
Unawaambia nini mama zako?
Mimi nawashukuru sana mama zetu. Unajua sasa hivi kwanza cha kwanza uzuri tuna kiongozi ambaye ni mama pia. Kwa ndo muda wetu. Eti muda wetu, muda wenu. Muda wenu kwa tupambane zaidi. Mimi naomba nichukue hapa, nzuri sana.
Hii hapa eh?
Ile pale.
Nzuri sana.
Chukua hii, na mimi nimeelewa hii Mama
Sawa.
Nzuri sana.
Afrika hii nzuri. Shemeji naona ameshapokea live kwa tumshikie ambacho.
Basi hilo limeisha. Mama, hii Leonardo inamfaa sana hiyo eh?
Oh.
Halo, nayo mama hii hapa.
Hii nzuri eh?
Nzuri sana.